Wewe ni mmoja kati ya watu ambao walijumuika hapa na kutumbuiza pia kwenye tamasha hili la gospel artist hapa kwenye kanisa la Pastor Philip. Lakini watu wengi walijiuliza kuhusiana na muonekano wako, the way ulivyo, wewe ni mjamzito, lakini ukajitoa kufanya kazi ya Mungu. Ulijisikiaje labda kuja kujumuika kwenye tamasha kama hili na kucheza na upo kwenye hali kama hii?
Ya, mimi nilijisikia vizuri tu cause kwanza hata nilichukulia kawaida sana cause niko mwimbaji na ukikuwa mwanajeshi kwa hali yoyote ile inabidi tu ufanye kazi ya. So niliona kawaida sana ya, japokuwa nilikuwa nachoka na kusimama na kaa chini, ila ilikuwa tu kawaida ya.
Okay, sawa. Mimi nilivyokuwa pale chini nilisikia kwamba wewe ni mke wa mmoja kati ya vijana wenye nguvu, na ningependa kujua labda kwenye wale vijana mume wako ni nani?
Mume wangu ni Fidel Shibwami.
Okay. Sawa. Mume wako tumeshaongea naye hapa na lakini sikumuuliza kuhusiana na wewe ulivyokuja kucheza na kujumuika na upo kwenye hali kama hiyo, lakini tukaona sio vizuri tumuulize yeye na wewe upo hapa, labda ungekuwa upo umeshaenda, lakini anyway sio shida. Mume wako labda alilipokeaje? Aliruhusu kweli uje ufanye kitu kama hicho?
Ya, aliruhusu. Yeye ndo mwalimu wangu. Ya, yani kuacha kuwa mume wangu anakuwa pia kondi wangu. Ya, so aliruhusu.
Unaweza kuact ukondi na umke na mme?
Ya, tunaweza. Ukikuwa kwenye kwaya ukondi, I mean mke na mme pembeni anakuwa kondi ya.
Mbona muitaga kondi kanisani?
Namuitaga tu baby. Simuitai kondi, ni ile mazoea tu but ya hatukwagi na mazoea sana mkwaya, ila ni mme wangu tena ni kondi wangu.
Sawa sana. Tungependa kwanza tujue kitu. Vijana wenye nguvu walikuwa bado hawajaoa, walikuwa wanafanya kazi pamoja na mpaka sasa of course, lakini kulikuwepo hakujatoka ile kauli ya kusema kila mtu awe anaimba kama solo. Lakini walivyoanza tukafanya interview na wakatutamkia hivyo kwamba wanataka kuanza kufanya kazi kama solo. Tungependa kujua wewe kama mke wa mmoja kati ya vijana wenye nguvu, labda toa au nyinyi wake zao ndo mlitoaga huo ushauri kwamba okay, mimi mnafanya kazi hizo lakini kila mtu peke yake?
Amna, sisi tu kutuaga hiyo nani. Hiyo ilikuja tu, yani kwa kazi yao sasa tuingiliagi. Yani tunakuja tu kupatiwa taarifa eti tuliona hivi, tuliona hivi kama vinatuhusu. Lakini kama vituhusu hivyo ni vya kwao, wanafanya wao watatu na kisa walikuwa na management ndio wakaonaga wafanye waanze imba kila mtu kisolo. Ya, ndo kisolo.
Yes, yes.
Ya, wakaona waanze imba kila mtu kivyake. Ya, but wako pamoja.
Lakini okay, hilo swala ulipongeza na wewe
Ya, nilipendaga cause gizi nilikuwa niko bado sijaolewa. Nilikuwa najiuliza sana maswali, kwa nini usiimbe tu mwenyewe, cause zamani ilikuwa like hawezi omba collaboration na mtu mmoja bila paka wote ya.
mpaka wote
So nilikuwa natamani sana kuimba na mume wangu cause ya mimi, cause na mimi nakuwa gospel singer, japokuwa sina yangu YouTube mie peke, but nilikuwa naimba zamani, nikaenda acha kwanza.
wewe
Nilikuwa natamani niimbe na mume wangu, saa namwambia tufanye collaboration, ananiambia eti ukitaka kufanya collaboration na mimi adufanye na vijana wenye nguvu, yani wote yeah.
na mashemeji wako.
Sasa hivi kisa ishakuwa solo, naweza fanya na yeye collaboration bila tatizo.
Okay, sawa. Kwa hiyo unahisi labda hicho kitu hakitakuja kuwavuruga, labda mtakuja kutokea kwanza kusema eti hapana bwana, mbona huku tunaenda tu vizuri kwenye solo, achana na hivyo vijana wenye nguvu.
Hamna, haitakuja kwa vuruga. Labda shetani awaingilie, lakini I don't think so.
Okay, sawa. Labda ukija kuanza kuimba na wewe utafungua YouTube channel yako au utakuwa na posti kule kwa mume wako?
Ndafungua YouTube channel yangu.
Itakuwa inaitwaje?
Victoria Fidel.
Oh.
Yeah.
Okay. Okay, sasa mpango ukoje kuhusiana na hilo swala? Tayari umeshaliongelea hapa kwenye umati wa watu. Nafikiri watu watakwenda kuiona hii video na watasikia unachokiongea. Wategemee lini labda kwa wale ambao washaga kusikia unaimba, labda walipendaga unavyoimba na wanatamani uendelee. Waahidi kitu au waambie kitu, mpango wako ukoje kuhusiana na kufungua akaunti ya YouTube lakini pia na kuanza kuimba?
YouTube channel nishakuwa nayo, japokuwa hayakuwa public. Kuimba niko subiria tu ni jifungue, nikijifungua nikikaa sawa, mwili ukikaa sawa, you know. Naanza imba sasa cause Mume wangu kwa studio pia ni videographer, so haitaanza take, yeah, haitakuwa kuhangaika, haitaanza take time ku release, yeah. So soon.
Sawa, sisi tunashukuru sana bali mkae tayari kumpokea da Victoria Fidel na anatarudi kwenye gospel. Kwa hiyo tusikuchoshe sana mama, tunaona hali yako ilivyo na usiku huu tukuachie muda ukapumzike. Sisi tunashukuru sana, lakini kama una chochote cha kuambia mashabiki wa Moz Public TV na watu ambao watakwenda kuisubiria kazi yako.
Yeah, mimi nakwenda kuambia tu mashabiki wa Moz Public TV.
Yeah.
Yeah, mashabiki wa Moz Public TV. Nataanza kuimba gospel tena like kibinafsi. Ningeomba support yenu na vile vile nikifungua yangu YouTube napenda munipokee vizuri, na pia msisahau kusubscribe kwenye channel ya Moz Public TV, benye mja subscribe. Ya ndo hivyo tu, mlale bien.
Sawa, asante.
Okay.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.